Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV. Leo kunako Nyundo Sports ni mimi tena Linyo 169 aka Kaka Presenter, ambaye nakuletea habari ambazo zimeweza kushika hatamu na katika engo tofauti tofauti za kidunia, ikiwemo kule mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, WhatsApp pamoja na huko YouTube ambako tunakuletea habari moja kwa moja sisi Nyundo TV. Unachotakiwa kufanya ni kuweza kusubscribe channel yetu ya Nyundo TV kwa kubonyeza alama nyekundu kisha alama ya kengele ili kuweza kupata habari papo hapo punde tu pale ambapo tutakapokuwa tumeziachia. Kubwa zaidi ambalo limejiri leo ni juu ya yule semaji ama msemaji wa Young Africans. Hapa namzungumzia El Bugatti Haji Sunday Manara, wengi hupenda kumuita semaji la wananchi. Semaji la wananchi leo tutamzungumzia ama ni kitu gani ambacho kimemkuta ama nini ambacho kimetufanya mpaka leo hii mimi kukuletea habari hii na wewe kunisikia moja kwa moja ama kunisikiliza, kunitazama hapa, ni juu ya kile ama hukumu ambayo imepita juu yake hivi sasa, baada ya kuwa kile alichokifanya awali na hukumu yake imepita leo rasmi. Awali Haji Sunday Manara aliwahi kuhusika ama kuwa moja ya sababu ambayo ilipelekea Jerry Muro kufungiwa katika kujihusisha na soka takriban miaka 5 kwa kipindi cha nyuma, ambako Jerry Muro alikuwa msemaji wa Yanga, huku Haji Sunday Manara enzi hizo akiwa msemaji wa Simba. Hii ilitokana baada ya Jerry Muro kumtania ama kumkebehi Haji Manara, kitendo ambacho kilimfanya akaenda kushtaki na baadaye Jerry Muro kukutwa na hatia na baadaye kufungwa kwa miaka 5 kufungiwa kutokujihusisha na soka, na baadaye akageukia siasa na kuwa mkuu wa wilaya. Basi kama ilivyo ada, mchinja kwa upanga atakufa kwa upanga. Ndicho ambacho kinaonekana hivi sasa na ndicho ambacho kimerejea. Chochote kiendacho basi kitarejea, ndicho ambacho kimeweza kutokea. Hiyo ina maana gani? Methali hiyo ilitungwa na Waswahili na hii imetumika baada ya Haji Sunday Manara kukutwa na hatia baada ya kuwa akionekana kilumbana kwa maneno ambayo pengine yalikuwa yasiyostahiki na Mheshimiwa Rais wa TFF Wallace Karia, na baadaye wa kamati ya maadili na utendaji ilikaa chini na kujadili na kufanyia evaluation kwa kile ambacho kimeweza kutokea, na baadaye leo mnamo Agosti 21 wamekuja na majibu rasmi ambayo yamekwenda kama ifuatavyo. Ndugu Haji Sunday Manara atasimamishwa kwa takriban miaka 2 kujihusisha na soka ndani na nje ya nchi, na pia atapigwa faini ama atatakiwa kulipa faini ya milioni 20 ili hiyo ni moja ama hivyo ni miongoni mwa adhabu ambazo amepewa Haji Sunday Manara. Ila pia kuna nafasi ya kukata rufaa kama walivyosema viongozi hao, endapo Haji Sunday Manara atakuwa hajaridhishwa na hicho ambacho kimesemwa ama hukumu ambayo imetoka, basi ana ruhusa ama ana haki ya kukata rufaa. Ewe msikilizaji mpenzi na mtazamaji wa Nyundo TV, unaonaje swala zima la Haji Sunday Manara kufungiwa miaka 2? Je, ni ustawi wa soka? Ni sahihi ama si sahihi? Ama ni adhabu kubwa ama ni ndogo, pengine angeongezewa ama ingepunguzwa, ama ni kitu gani ambacho kingekuwa sahihi afanyiwe? Wewe na kusikiliza msikilizaji mtazamaji wa Nyundo TV, unaweza kudrop comment yako hapo chini na mamlaka husika zikapita. Wengi wapo ambao wanatamani kumnusuru na wengine wanatamani kuona adhabu ikiongezeka kutokana na vile ambavyo Haji Sunday Manara mwendelezo wake ulivyokuwa, wengine wakisifia na wengine wakiponda. Hivyo nataka kusikia maoni kutoka kwenu na mamlaka husika itapita kuona ya kuwa maoni yako vipi, ili kuona namna gani wataongeza au kupunguza adhabu hiyo. Basi usiache kutoa maoni na mtazamo, comment pamoja na likes hapo chini ili kuweza kuisaidia mamlaka husika kuona ni kwa namna gani itafanya mwendelezo wa adhabu hiyo. Nikutakia kila la heri na utekelezaji mwema wa hayo.